Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu. Kuna kitu hapa hivi kinanichekesha. Chama cha UDA ama wabunge kutoka muungano wa chama cha UDA wanataka kuandamana kuweza kuishinikiza serikali kuongeza bei ya unga wa mahindi ama kuweza kuongeza mahindi hapa, bei ya mahindi hapa nchini pamoja na kuweza kuongeza bei ya maziwa hapa nchini. Hii ni baada ya viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kuendelea kulazimisha serikali iweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Hii ni baada ya viongozi wa Azimio kuendelea kusema kwamba serikali imeweza kushindwa na kazi, kwani imekataa kuweza kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha kama vile kuweza kupunguza bei ya unga, kuweza kupunguza taxes, kuweza kuwaajiri Wakenya kazi ambazo ni yani kuweza kuwaajiri Wakenya wote bila ya kuweza kupendelea shareholders ambao ni kabila mbili hapa nchini. Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription tafadhali, na wale ambao waliweza kupiga subscription hapo awali na wapo hapa hivi tunaendelea kupashana, nyinyi ni watu wa maana. Tafadhali asante tena zaidi kwa kuendelea kutusapoti kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media, kwa sababu bila ya nyinyi kituo hichi kingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo sasa hivi. Kile ambacho tena nakuomba tafadhali, chukua sekunde moja uweze kulike video, alafu uweze kuisambaza kuelekea kwa watu wengi waweze kujua yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Wabunge hapa nchini haswa kutoka muungano wa Kenya Kwanza wanataka kuandamana wakiwa wanataka serikali iweze kuongeza bei ya mahindi pamoja na kuweza kuongeza bei ya maziwa hapa nchini. Kitu hicho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua, the truthful man, kuweza kujitokeza na kuweza kukemea kitendo hicho. Sikiliza, alafu tuweze kuendelea mbele. Deputy President Rigathi Gachagua responds to East Africa MP Ole Sankok over planned protest. Kuna maandamano ambayo Ole Sankok ameweza kupanga kwa kile ambacho anasema kwamba bei ya mahindi inasalia mahala ambapo ilipo sijui ni shilingi 200, alafu bei ya samaki na omena ikizidi kuongezeka hapa nchini. Deputy President Rigathi Gachagua on Wednesday in a light moment responded to East Africa Legislative Assembly MP David Ole Sankok a threat to stage a demonstration. The lawmaker had earlier vowed to protest against Azimio over what he described as the opposition's constant sabotaging of government activities. Unasikia huyu ameweza kutishia kuandamana kuishinikiza serikali kuweza kuongeza bei ya bidhaa kama vile mahindi, bei ya maziwa, yaani tuseme zile activities zenye Wamaasai wanafanya pamoja na watu wa Kenya Kwanza wanafanya, vile ambavyo wanasema kwamba Azimio la Umoja wa Kenya hawafanyi kama vile kupanda mahindi. Sasa sijui nani aliweza kuambia Ole Sankok kwamba watu wa Azimio hatupandi mahindi, kwamba watu wa Azimio hatuna ng'ombe ambayo tumeweza kufuga tunakama maziwa. Unanielewa? Kitu hichi kimeweza kumfanya Deputy President Rigathi Gachagua kuweza kumkemea, kumwambia kwamba hayo mambo ambayo unasema eti kwamba ya kuandamana, hayo mambo ni ya Azimio, sio serikali tena kuanza kuandamana kwa serikali. Speaking in Narok West, Narok County, Gachagua told Sankok not to stage the protest and raise the issues with the government instead. Anasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kumwambia Sankok, hayo mambo ambayo ni ya maandamano unapanga ili kuweza kuandamana itaweza kuharibu jina la serikali. Wataanza kusema kwamba serikali imeanza kuandamana yenyewe, na badala yake tunataka hizo issues ambazo unataka, kama ni mahindi yaweze kuongezwa bei, kama ni bei ya maziwa iweze kuongeza bei, wewe wasilisha hizo vitu kwa serikali, serikali iweze kufanyia kazi. You Ole Sankok, since we sent you to Tanzania, it seems you have become spoiled. You are a member of the ruling coalition. Now you are saying you will lead the demonstration. We cannot take that direction, Gachagua said. Gachagua aliweza kumuonya wewe Sankok. Unakumbuka kwanza huyu Sankok mwenye anasema haya mambo, unakumbuka kipindi kile baba na Uhuru Kenyatta ndio walikuwa wanapigia ubatu BBI iweze kupita, lakini baada ya Supreme Court kuweza kutupilia mbali ile BBI, Sankok alikuwa ni mtu wa kwanza kuweza sasa kuchukua vitabu na kuchimba kaburi, eti sasa ameweza kuzika BBI. Lakini unakumbuka yale ambayo yaliweza kumpata, sitaki niweze kuyazungumza, sio vizuri, lakini Aweze kupunguza mdomo. Gachagua akaweza kumwambia hatutaki, hatutaweza kuruhusu uweze kuandamana na wewe ni mtu wa serikali, itaweza kuleta picha mbaya. While vowing to stage a demonstration, the East Africa MP gave the justification that he had become frustrated with Azimio's constant criticism directed the government over the high cost of living. Anasema kwamba mimi nimeweza kuchoshwa na mambo ambayo Azimio wanazungumza hapa hivi. Oh, wanataka tuweze kupunguziwa gharama ya maisha. Oh, wanataka waweze kupunguza bei ya maziwa. Nadhani kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kujiri hivi juzi kwamba omena imeweza kukosekana mtoni. Nadhani umeweza kupata hizo habari, omena imeweza kukosekana mtoni. Kitu hichi ndicho hichi kimeweza kufanya Sankok kuweza kulia. Na unaelewa kipindi ambapo omena imeweza kukosekana mtoni, ile omena ambayo ilikuwa imeshavuliwa kutoka mtoni uwe inapata kwamba inaongeza bei. Hicho ndicho kitu ambacho Bwana Sankok analia. Very soon we are going for protest. For a long time, teachers and doctors protested over salary increments. We want the prices of food products including milk, meat, maize flour and other cereals to be raised. Sankok aliweza kusema. Huyu kweli anatumia akili? Huyu mbunge Sankok anatumia akili? Kipindi ambapo mtazamaji wangu anasema eti kwamba bei ya mahindi iweze kuongezwa, bei ya nyama iweze kuongezwa, bei ya maziwa iweze kuongezwa na bei ya bidhaa yani cereals kama beans ziweze kuongezwa. Anatumia akili kweli? Aoni anaenda kumuumiza Mkenya wa kawaida? Okay, kwani serikali yao ya Kenya Kwanza iliweza kuingia mamlakani waweze kufanya nini? Waweze kujinufaisha serikali kwa wenyewe ama kuweza kuwatetea Wakenya? Nilikuwa nadhani mbunge kama huyu anawatetea Wakenya, kumbe anatetea maslahi yake mwenyewe. Si eti kwamba hata yeye watu wa Maasai kule penye anatoka wameweza kupanda mahindi wote, hapana. Na sio sisi wote tunaweza tukapanda mahindi. Tukipanda mahindi sisi wote, mtazamaji wangu, hekari kama 50, hizo gunia zote ambazo tutavuna tutamaliza sisi wenyewe? Lazima kuna wale hawapandi, sisi ambao tumeweza kupanda tuweze kuwauzia, ama nyinyi ambao mmeweza kupanda muweze kutuuzia. Hiyo ndio inaitwa biashara. Sio eti kwamba kila mtu aweze kupanda mahindi hapa nchini. Ukipanda mahindi uweze kuvuna gunia 50, utamaliza gunia 50 lini? Utamaliza gunia 50 ya 50 kg lini? Kama yani 90 kg kama hutaweza kufanya biashara. So Sankok vitu zingine zenye anazungumza. Sankok was among the final five nominees nominated to East Africa Legislative Assembly. Unaona mtazamaji wangu, Sankok baada ya kuweza kupewa wadhifa wa kuweza kuhudumu miaka 5 upande wa East Africa Legislative Assembly, ukipenda EALA yenye makazi yake Arusha, Tanzania, ameweza kumea pembe. Sasa hivi hataki kutetea Wakenya, anataka kutetea maslahi yake mwenyewe. Na welcome to Kenya whereby politicians of Kenya Kwanza they want the government to increase the price of maize, the price of milk, the price of meat, the price of cereals so that they can benefit themselves. Kwa sababu wale watu unajua wako na shamba kubwa kubwa, au wanasiasa, kuna shamba ambazo wameweza kununua, wameweza kupanda na sasa hivi wameweza kuvuna. By the way, baada ya wao kuweza kuvuna, wanataka sasa mahindi yaweze kuongezwa bei. Wale ng'ombe ambao wameweza kufuga wakichukuliwa kichinjio kuchinjwa, wanataka waweze kufaidika. By the way, unajua kuna wale ambao wanaweza sema kwamba ni maneno yangu ambayo nakula. Ningependa uweze kusikiliza huyu Sankok vitu zenye anazungumza zenye hazina maana hapa hivi. Sankok alikuwa anazungumza upande wa Narok, mahala ambapo walikuwa na Gachagua, akisema kwamba anataka kitu ambacho kinaitwa nyama, anataka kitu ambacho kinaitwa mahindi yaweze kuongeza bei kwa sababu omena imeweza kukosekana mtuni. Sikiliza mtazamaji wangu, uweze kuniambia huyo mbunge ako na akili kweli?
Teremke. Kilo ya nyama imekuwa shilingi 350 kwa miaka 10, na hiyo miaka 10 mmekuwa mkiongeza mshahara ya wafanyikazi. Hata sisi tutakuja kugoma, bei ya unga ipande, bei ya nyama ipande, bei ya maziwa ipande, bei ya vyakula ya shamba ipande. Ama mnasema nini? Kwani kuna Kenya yaani kuna mshahara ya kupanda na kuna mshahara ingine ya kuteremka. Your Excellency, juzi gunia mahindi imeenda 6,000 peke yake, watu wakavaa sufuria kwa kichwa kuteremsha, na watu wenye wanaongoza hiyo kuvaa sufuria kwa kichwa wanaenda mtoni, wanatoa samaki ya bure, wanatuuzia samaki moja 1,000.
Na samaki 100 ndio inajaa gunia. Kwa hivyo gunia ya samaki ni 100,100. Alafu yetu ikienda 6,000 peke yake inakuwa ni kasarakasi na kuvaa sufuria kwa kichwa. Your Excellency, wacha nikwambie, hii ng'ombe yenye tuko nayo hii kilo ya nyama yenye tunauza 300 tunataka 2,000. Kwa sababu hiyo samaki yenye unauza 1,000 hujapatia chumvi, hujachunga, itore ulinga, hujadeworm, hujahesabu kwa sababu hata sipoteangi ama zinapotea wapi ndani ya mtoni. Alafu unakuja kutuuzia 1,000, alafu unaleta kisirani ati unga ikipanda kidogo unaleta kisirani. Ngozi tunataka ipande. Bei ya nyama tunataka ipande. Bei ya unga wale watu wako Nairobi itapanda. Hadi iteremke kutoka kwa mahindi ya nani? Nilime shamba, niweke fertilizer, niweke mbolea, nipalilie, niweke dawa, alafu ukuje useme iteremke. Tuache mchezo nani? Lazima itapanda. Kwa hayo mengi au machache, Your Excellency, nasema tena karibu wewe. Kwa jina ya Kimasai ulikuwa unaitwa Olekasi na rais wetu anaitwa Naroro Nguku. Naroro Nguku inamaanisha a very courageous moran who can walk on burning charcoals without blinking an eye. Thank you so very much. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyu ni mtu mwenye ako na akili zake, anasema eti kwamba bei ya maziwa, bei ya nyama, bei ya mahindi iweze kupanda. Wacha nikuulize, mimi ni mtu wa Azimio lakini sitoki Lakeside, jinsi ambavyo anasema eti kwamba sasa yeye akili yake inamwambia kwamba watu wa Azimio la Umoja wa Kenya wanatoka Lakeside. Akili yake tu inamwambia kwamba watu wa Azimio wanatoka Lakeside na watu wa Azimio hawaendi shambani, watu wa Azimio tu ni kuweza kuingia kwa mtoni na kuweza kutoa samaki kisha wanauza. Watu wa Mombasa, watu wa Kisii, watu wa Western wako karibu na Lake Victoria. Eh? Watu wa Rift Valley kuna wengine ambao ni watu wa Azimio. Kwani wale watu watatoka Rift Valley waende kufua samaki Lake Victoria? Huyu jamaa anazungumza nini bwana? Mimi nilikuwa nadhani mtazamaji wangu ukiendelea kukaa mkubwa, watu wanakuwa na akili ya kuweza kufikiria jinsi ya kuweza kuongoza Wakenya pamoja na akili ya kuweza kuwasaidia Wakenya. Kumbe akili yao wakielekea kule bungeni inapotea kabisa, inapotea kabisa. Na huyu ndiye alikuwa mbunge wa kwanza kabisa kuweza kuzika BBI. Unakumbuka ile BBI yenye iliweza kutupiliwa mbali na Martha Koome? Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuizika. Na unakumbuka ni kipi ambacho kiliweza kumtendekea? Sitaki niweze kuzungumza kile ambacho kiliweza kumtendekea. Alafu sasa hivi anasema eti kwamba aelekee shambani alime, eti kwamba tuweze kutegemea kwamba mahindi yake yaweze kupungua. Kwani yeye peke yake ndiye anaenda shamba? Yeye peke yake ndiye anaenda shambani? Ha? Yeye peke yake ndiye anaenda shambani? Kwani kipindi kile cha Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo watu walikuwa wanaenda shambani, mbona wako wanasema si yeye wao ndio walikuwa wanasema, yeye na Bwana William Samoei Ruto ndio walikuwa wanasema eti kwamba wameweza kukula pesa za subsidy ya unga. Si kipindi kile ndio walikuwa wanaitwa tangatanga. Wao ndio walikuwa wanasema kwamba serikali imeweza kukula pesa za serikali ya Jubilee imeweza kukula pesa za subsidy ya unga. Sasa hivi hizo pesa zimeenda wapi? Na wakati ule tulikuwa tunanunua unga by the way 190 ama 120. Sasa hivi tunanunua unga ngapi? Anyway, wazo lako mtazamaji wangu ni lipi baada ya huyu mbunge wa East Africa Legislative Assembly kutoka muungano wa Kenya Kwanza kusema kwamba wanataka kuandamana, bei ya mahindi iweze kuongeza, bei ya nyama, bei ya ngozi na bei ya nini ya cereals ziweze kuongeza hapa nchini? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako mtazamaji wangu. Tafadhali, kama wewe ni mgeni na hujaweza kupiga subscription, sijui unangoja nini mtazamaji wangu. Tunasema kwamba ni road to 50,000 subscribers ili kitu hichi kiendelee kukaa pana. Kama unataka kutupiga jeki ya kuweza kutusapoti, nambari ndio hii hapa hivi, tununulie hata kahawa mtazamaji wangu. Narejea na mengi tena zaidi.